With a lot of movement, creativity, chances. So in the end, I can only talk about three things. One, every small decision was against us. That's one, but that's a detail. Second, the score. I think if you see the game, we punish ourselves to play 90 minutes only with a 1-0, and that we needed a penalty to score. I think we had much more chances to kill the game. And the last point, that's I have to give a big compliment to all of them, all my players. If you see the work ethic they put in the last three games, that's how it should be. That's our level, that's our standard. Let's keep it that way for the next 6-7 games until March 18, and then we go into a break. But in the end, today, I think we deserve the win.
Maswali kwa kocha master.
Last week there were more questions, huh?
Maswali hamna?
If you lose, there are more questions.
Hamna swali?
Nothing.
Hey, sorry.
Yes.
Chazo unauliza? Karibu.
Who? Kagere.
Kagera.
Sorry. Yes. It's only one. Is that to me to talk about? I think there is someone, the boss. I talk about my team. The opponent, that's not my job. It's not my opinion.
Kwanza kabisa niwapongeze Simba kwa mchezo wa leo. Pia niwape pole wachezaji wangu kwa sababu kwa upande wetu kwa leo yani hatukucheza vizuri. Hatukucheza vizuri. Siku kama mkucheza vizuri lazima ukiri hatukucheza vizuri. Na Simba kwa leo walikuwa na staili watufunge hata zaidi ya goli hili. Lakini tunajua ndio mpira unavyokuwa. Siku nyingine wachezaji wanakuwepo, siku nyingine hawakuwepo. Kwa hiyo ndio mambo ya mpira. Lakini vile vile nawapongeza wachezaji wangu kwa sababu tungeweza kufungwa goli nyingi. Lakini tumekwenda kufungwa goli moja, basi tunajipanga ili kuangalia michezo inayokuja.
Maswali kwa kocha. Karibu.
Kocha, goalkeeper wako Tinoko alionekana kupoteza muda kuanzia dakika ya mwanzo kabisa ya mchezo. Unahisi shida ilikuwa ni nini kwake? Aidha ilikuwa ni tension ya mechi kwa sababu anakutana na klabu kama Simba?
Hapana, Tinoko hajapoteza muda. Gloves zilikuwa zinamsumbua, gloves. Akaja nje ile gloves zingine. Kuja nje zile gloves zikawa zimekatika. Sidhani kama ilitokea nani nyingine. Na aliadhibiwa kwa sababu refa akishakupeleka nje kwa nani, alafu unaenda pale kitu kama hicho hamna, lazima uadhibiwe. Kwa hiyo sidhani kama ile ilikuwa kupoteza muda.
Swali lingine kwa kocha. Karibu.
Pole kwa kupoteza mchezo kipindi cha kwanza na matokeo kipindi cha pili tuliona baada ya kufanya mabadiliko mliweza kuwapress Simba na muda mwingi walipambana wakalazimika kuingiza athari kwa ajili ya bao lao moja. Nadhani mabadiliko yalichelewa kwa mtazamo wako.
Kikubwa kama nilivyosema, kikubwa leo hatukucheza vizuri. Sio ile mimi wachezaji wangu nawajua. Sasa siku kama wachezaji wanacheza vibaya sio kitu kizuri kuja kwenye kamera kuanza kuwalaumu nini. Najua ni moja kati ya michezo, hatukuwa vizuri, tulishindwa kumiliki mpira hicho tu. Kwa hiyo tukawapa mpira zaidi Simba, ndio maana walifanikiwa sana kutushambulia. Hicho tu. Yaani leo hatukuwa kwenye ile performance yetu nzuri.
Imepata ushindi, lakini moja kati ya timu ambayo inawasumbua sana. Vipi, umeonaje mchezo leo?
Leo tumepata ushindi wa pointi 3. Kwa tupata goli moja swala Kagera ni Simba. Kama nakumbuka mwaka jana ametupiga ini yake na hapa, lakini nashukuru Mungu kwamba watu waga tumekosea, wamefanya marekebisho na leo kwanza tumecheza mpira mzuri japokuwa ushindi wa goli moja, lakini kila shabiki anatoka uwanjani kwamba kafurahi kwamba Simba imecheza mpira mzuri. Hiyo ni jambo la kushukuru. Mpira mzuri, na hii ni dalili tosha kabisa kwamba mwaka huu tunachukua ubingwa pasipokuwa na upinzani wa aina yote, kwa sababu naona ndugu yetu hapo mkata sare, sio sare ya nini, sio tuseme kila siku ana draw yeye, anatoa sare yeye, ana draw yeye, anatoa sare yeye, mwisho mpaka leo kaenda kule mechi na Polisi Tanzania amefungwa. Sisi tunasema kama tunaangalia mpira kwamba amefungwa 2-1, lakini kutokana kwa uzembe wa marefari wetu wa kibongo tunasema kwamba ametoka sare, lakini lile mechi ya leo kwamba Yanga kafungwa.
Hiyo haina ubishi. Kwamba hii ni dalili kabisa kwamba Simba tunachukua ubingwa pasipokuwa na ubishi wa aina yote.
Sawa, viwango vya wachezaji wa Simba vimekuwa juu sana, lakini yule Kagere ambaye tulikuwa tumemzoea wa kuscore, wa kucheka na nyavu sio sasa hivi mpaka inafika stage kwamba mpaka Kagere ashinde na penalti. Mashabiki wa Simba wameonekana kama kutoa povu sana kuhusiana na hili. Umeonaje kiwango cha Kagere kwa hizi game tano ambazo zimepita?
Sisi tunachoangalia Kagere kwanza, ndio maana refaria ndio maana kocha anapenda kumtumia kila game kwa sababu anajua mchango wa Kagere. Hata kama katika mechi unaweza kuona Kagere hajafunga, lakini mchango wake binafsi katika timu kuwa unaonekana, kwa sababu unaweza kuona Kagere hajafunga kwa sababu karibia timu zote zinazocheza nazo wanajua uwezo wa Kagere anapokuwa uwanjani, ndio maana wanamkamia. Unaweza kuona dakika 90 zinaisha Kagere hajapata goli, lakini mchango anaoonyesha kwenye mechi, kwenye timu, kwamba sisi kama sisi na benchi la ufundi wanauelewa, ndio maana kila game wanapenda kumtumia. Sisi tunaweza tukasema kwamba Kagere bado yupo kwenye fomu. Swala la kushinda ni swala linapotokea katika formula ya mchezo, wamecheza katika mchezo gani, sisi tunapata ushindi. Lakini swala la Kagere kushuka kiwango, swala hilo alipo. Kagere bado yupo katika fomu iliyokuwa nzuri.
Paniki sana kuhusiana na mwalimu, lakini sasa hivi mnavyoshinda na design kama mnamsahau mwalimu. Ikitokea mmefungwa tena huwa mnarudi kwa mwalimu. Tatizo linakuwa ni nini hasa, kwamba motivation ya wachezaji inakuwa ni ndogo au tatizo ni mwalimu kweli?
Hiyo hata duniani kote kila shabiki yote anapenda ushindi, anapenda timu yake aone inafanya vizuri. Inapotokea hali ambayo sio nzuri, hata duniani popote lazima mashabiki wapaniki kwamba shabiki shida yake ni kuona timu yake inafanya vizuri. Ndio maana mashabiki wakawa wanapaza sauti kuhusu benchi la ufundi kwamba kwa nini wachezaji sisi tunao lakini wanacheza mpira mbovu. Nadhani hilo swala benchi la ufundi wamelifanyia kazi, wameongea na wachezaji, naona sasa hivi timu inafanya vizuri tangu mechi na Mtibwa tumeshinda, tumeenda Lipuli tumeshinda na leo tumeshinda. Ni mwelekeo mzuri mbele kwenda kuchukua ubingwa pasipokuwa na uzuizi wa aina yoyote.
Wape salamu yangu.
Salamu si ninaambia hao Yanga hata kama wakijalewa watatuambia ile sare waliipata vipi. Hata wajelewa watatuambia ile sare ya 2-2 waliitoa wapi.
Sio sare mbili mbili.
Tuambie, yaani nataka sisi tuambie ile sare ya goli 2-2 waliitoa wapi.
Akia nani?
Hata kama wakitokea kesho tutapiga kipigo cha paka mwizi hapa. Hizo ni salamu naambia kwamba watasuluhu mpaka ligi inaisha.
Hapo anaelewa yule mtu kapona. Wanaelewa yule mtu kapona. Wanaelewa yule mtu kapona.
Nani huyo?
Yule mtu unajua vitu vingine lazima tuweke, ni mambo ya chumbani, hatuwezi tukamtaja hadharani. Unajua watu, mpinzani ana mbinu nyingi, anaweza akakwendea kwa sangoma akamuumiza mtu wetu. Sasa yule mtu mliyemuumiza mmemuona? Tumemficha pembeni kidogo, hajaingia leo. Sasa tarehe 8 naongea, asipoatia goli mbili ule za kwake mwenyewe.
Tatizo marefa ndio wanaotuharibia mpira.
Yaani mimi nitaleta refa mwenyewe kutoka nje. Alafu ule hawajui kwamba nchi inamtoa nchi gani.
Wanaotuharibia mpira ni marefa. Tanzania wanatuharibia.
Refa na mimi namleta, bora nimlipe mimi hapa.
TFF inabidi ikae chini.
Mimi bora nimlipe mimi hapa yule refa. Ila tarehe 8 yule mtu aliyemuumiza akamvunja mguu kasharudi.
TFF inabidi ikae chini.
Ni mpya. Karudi upya, ni mbichi mtoto yule akia nani. Wasipokula hizi hapa taifa mimi si timu.
Yanga inaweza ikafungwa mkoani, lakini ikija kwa Simba huwa mnaonesha mbwembwe mwanzoni, lakini mnakuja mnatoa draw.
Unasemaje?
Tatizo nini?
Nani? Nani?
Game ya Simba na Yanga, of course marefa walikuwa bado hawajaanza kuwa na wenge. Sasa hivi marefa ndo ana wenge. Vipi game ya tarehe 8?
Unajua wengi linakujaje? Unajua sasa hivi marefa wengi kinachotokea ni kwamba kinachowasaisha ni TV. Sasa hivi kinachowasaisha ni TV, sio yale maamuzi yao ya kichwani wakiwa uwanjani. Kinachowasaisha ni TV. Akishatoka nje ndio anajua kumbe pale nilikosea. Kwa hiyo TV inavyorudia yale marudio anaonekana kama kakosea. Hata leo hapa kuna mistake moja ilitokea. Ilitakiwa iwe kona. Mwamuzi wakati kasema ni kona, Kibendera kasema uwekwe hapo uchezwe mbele. Kwa hiyo kuna mawasiliano fulani hivi yanakosekana. Mimi nachotaka kusema waamuzi sio wabaya. Sometimes unakuta ni kuzidiwa kwa mchezo na game inavyokuwa iko tough sana, ushaelewa? Na game na game. Halafu nilichogundua huwa malalamiko mengi yanakuja kwenye mechi hizi kubwa tu, Simba na Yanga, Simba na Yanga. Lakini hizi mechi nyingine unakuwa ni simple sana. Yaani ni kawaida sana. Sasa si
Sasa hivi matatizo ya waamuzi yametokana kwenye game za kawaida sana. Yaani matatizo yametokana kwenye game za kawaida sana tofauti na game kubwa. Unadhani tatizo ni waamuzi, TFF labda wakai na wao watu vizuri, tatizo nini?
issue mimi siwezi kuzungumzia swala la pesa kwamba TFF hajawalipa pesa kwa sababu sipo kwenye kitengo cha pesa, sipo kwenye uongozi wa TFF. Mimi nachotaka kusema TFF tu waangalie kwamba kama kuna sintofahamu pale ndani, kwa sababu TFF ndio wenye nyumba bwana. Ndio wanaojua kwamba mwanangu amekula au hajala, uso bwana. Kwa hiyo kinachotakiwa wakae nao chini wazungumze bwana. Kama kuna mechi moja niliiona, siwezi kukumbuka. Niliona waamuzi wametumia
Game ya Mtibwa ya juzi na Simba.
ya Mtibwa sijui wametumia mic.
Mtibwa na Simba ya.
Sasa sijaona hapa kama wamezitumia hivi, ili ilikuwa majaribio au kitu gani TFF? Kwa sababu vitu kama hivi kufanya majaribio na mgumu hata sisi wa mashabiki kuangalia kwamba mnachofanya ni test sawa na Sasa hivi VAR ya Bongo unajua? Yanga hao. VAR ya Bongo unajua? VAR ya Bongo ni Yanga sasa hivi.
Utopolo sio Yanga bwana, utopolo.
Ah, samani kaka, kumradhi, samani nimesahau.
Utopolo, sio utopolo. Wenyewe ndio
VAR ya Bongo sasa hivi ni utoporo, utoporo. Kwa hiyo ndio inatusaidia sasa hivi. Yaani hata goli la offside sasa hivi kuna goli kona sasa hivi. Kuna goli kona sasa hivi kinachoendelea sasa hivi. Kwa hiyo tuna VAR nyingi. Sasa hivi nilichotaka usema TFF wajaribu tu kuangalia kwamba mapungufu ya waamuzi wao yako wapi, na mchezo uangalie na watu wanaowaweka kwenye michezo mikubwa mikubwa kama Simba na Yanga ambapo wanacheza na timu nyingine tofauti tofauti, kwa sababu wana mashabiki wengi wanalalamika kwamba waamuzi wanabeba timu pinzani, waamuzi wanabeba timu kubwa. Kwa hiyo tunachotaka waamuzi wasiangalie timu kubwa, wasiwe na mahaba na timu kubwa, wajaribu kuangalia kwamba wapo kazini, na ile ndo kazi yao inawaweka mjini na ndo inawapa chakula. Kwa hiyo wasiangalie kwamba leo Simba anacheza na Mtibwa, lazima mimi ni mpenzi wa Mtibwa, lazima nibebe Mtibwa. Lazima angalie kwamba hapa nipo kazini.